Wenyewe. Uko ndani? Hodi. Asante. Njoo, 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 njoo. Njoo Nice, njoo. Unajua sikutegemea kama mimi ningekukuta. Hebu njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo haraka bwana. Jambo maana hili.
Sasa mjomba ananipeleka wapi?
Kaa kwanza hapo, kaa. Kaa. Sasa mimi nimekuleta hapa ili tuzungumze kuhusu lile jambo. Sawa?
Jambo gani?
Wewe umeshasahau? Unabidi ujue, yani inabidi wewe uwe serious. Inabidi uwe serious Nice. Kwa sababu gani? Kumbuka haya ni maagizo kutoka kwa jini. Wewe umesahau siku zile jini lilituambia nini? Wewe yani wewe unakumbuka. Siku ile tulionana pale. Sawa? Ukaniambia kwamba kila kitu kiko sawa. Unakumbuka? Niende nikakae na familia yangu. Kikao kifanyike. Niwape taarifa kuhusiana na hili jambo. Mimi nishafanya tayari. Unaona? Sasa ndo nimekufuata nikupe mrejesho kwamba mimi tayari upande wangu nishamaliza na wote wamekubali. Wamefurahi. Wamefurahi Nice, wamefurahi.
Sasa mjomba au waliofurahi wakina nani?
Si familia yangu. Ibra yule dada yake yule mwanangu Matola niliwaweka chini nikamwambia mimi nataka kuoa wewe. Wamefurahi. Yaani wamefurahi. Sasa hili jambo hapa hapa la moto moto hapa hapa ndo lifanyike. Hii.
Mjomba umeweuka au?
Umegeuka.
Wewe umeweuka wewe. Mimi niolewe na wewe?
Sio tumekubaliana.
Na nani?
Mimi na wewe tumekubaliana hivyo.
Lini?
Sasa siku ile tumeonana pale juu pale, ukasema kila kitu kiwe sawa, niende nikaifahamishe familia yangu. Tayari mimi nishamaliza jamani, nishamaliza upande wangu mimi, nishamaliza Nice. Nice, kwa nini unanitesa namna hii?
Mjomba, nakuheshimu. Nakuheshimu. Sitaki utani na wewe. Sihitaji masiara na wewe.
Jamani.
Mimi nikaolewe na wewe? Wewe. Hi?
Unajua wewe nishakujua, wewe unapenda sana utani. Wacha utani bale.
Mjomba, siko kwenye masiara. Shika adabu yako. Na adabu kushika. Sihitaji mazoea na wewe. Wewe ni mkwe wangu na utabaki kuwa mkwe.
Why? Nice.
Tena naomba uniache.
Mbona vipi huyu? Au kama hivi? Kibibi kweli huyu. Tumeongea vizuri, tumekubaliana. Haiwezekani. Hapa lazima kuna jambo. Hapa lazima kuna jambo. Mimi nitafuatilia. Kuna jambo hapa.
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiliki.
Kwa hali wewe ni ndugu yangu. Wewe tukiwa na mambo mengi, matatizo, malaa, mastarehe, wewe ndio tunashauriana. Lakini kuna jambo limefika kikomo, limefika mwisho. Mimi nataka nimwage mtu damu kabisa, nataka nimwage mtu damu.
Eti? Wewe acha masiara.
Yaani sijawahi kuwa na mjomba mnafiki, mjomba mshenzi, mjomba Firauni. Yule mjomba Firauni, yaani yule mjomba na kina Firauni wale wa Egypt huko, lao wote ni moja.
Hebu tulia kwanza. Mjomba, kwani una mjomba mwingine?
Huyu anko huyu. Huyu anko ni mama huyu. Huyu tu atusaidie kwenda kwenye mizimu sijui nini. Kumbe ni bonge la Firauni. Yule ni Yuda.
Wewe.
Yuda Iskarioti. Tena afadhali ya Yuda alikuwa na huruma huruma. Yule ni Yuda mkubwa.
Hapa. Wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ibra. Toka lini akawa Firauni wakati mtu mwenyewe mcheshi ukimwangalia kabisa anapenda kucheka na watu?
Mjomba, mcheshi. Mshenzi yule alichonifanyia, unajua alichonifanyia mimi yule? Unajua huyu Yuda alionifanyia mimi yule?
Kwani
Kanifanyia ufirauni dunia nzima, hata mafirauni wenyewe waliopita wanashangaa.
hebu Brother Iba eleweka kwanza kidogo. Kakufanyia kama Batazaa, kafanyia kama Pididi, kafanyaje? Mbona unashindwa kuelewa?
Mbona angekuwa Batazari au Pididi? Yule alichokifanya, shetani mwenyewe kakaa pembeni. Anaangalia picha inavyoenda.
Kafanya nini?
Yeye wa kumchukua mke wangu mimi anataka anatangaza ndoa kwa mke wangu. Mke wangu Nice wa ndoa kabisa. Hivi mjomba anatafuta nini mimi?
Yaani kama sijasikia vizuri. Yaani anataka kumuoa Nice.
Yaani mjomba anamtaka Nice, anataka muoe, ametuweka kikao, anatangaza ndoa.
Na nyinyi mpo mnashangaa, mnaona, hamsaidii, hamcomment chochote.
Ngoja. Hapo Ibra nimepata picha. Basi hilo ni bingo. Hilo bingo.
Bingo.
Bingo kabisa. Kama unasikia kitu ambacho okay, hicho okay.
Bingo.
Kwa sababu gani? Mwache amuoe Nice, afu wewe ubaki na Fadhila.
Hapo kapumbavu eh.
Eh? Baza nini?
Hivi unajua mke anauma vipi?
Kwa hiyo unataka kunipiga mimi?
Unajua mke anauma vipi?
Sasa nakupa ushauri sasa. Wewe unajua majanga tunayopata kwa sababu ya majini?
Wewe unajua bingo hiyo? Hiyo bingo bibi yako alikufundisha hivi kwamba bingo mke wangu kuolewa na mjomba ambaye ni mama, ni mzazi.
Hebu fikiria. Hivi unajua Fadhila, jini Fadhila katusaidia mara ngapi? Katusaidia kwenye majanga mangapi? Katuokoa mara ngapi? Hasa wewe, kakuokoa mara ngapi?
Ali, hebu acha ubwege. Acha kumfananisha mke wangu.
Yule umempa talaka. Tayari umempa talaka kama 7 kama 8 umempa.
Sijampa, nilimpa talaka fake. Talaka fake, nimeprint photocopy, sio talaka ile.
Kwa hiyo kwenye talaka kuna fake pia.
Si ya, kuna talaka fake, kila kitu kina fake yake.
Haya basi sasa ukiwa na wivu kwa Nice, haya wakina Fadhila unaweka wapi? Jini Fadhila unamweka wapi?
Usimfananishe majini na mke wangu. Chunga tafadhali. Nimekwambia hivi, yule ni mke wangu, sijampa talaka, sijafanya nini, ni matatizo tu haya.
Kweli bora kufadhili mbuzi kuliko utamnywa mchuzi. Wewe huyo Fadhila akatusaidia mara ngapi? Kapambana na sisi ujue.
Afu kumbe we chizi eh? Kumbe we chizi eh?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Usiniambie chochote.
Fikiria mara ngapi huyo fikiria jini Fadhila akatusaidia mara ngapi? Kwani unajitoa akili lakini?
Wewe. Hebu alisikia ubongo wako umeweka nini wewe? Kuna mawe kichwani. Acha kufananisha mke wangu na vitu vya ajabu. Tena nakwambia, kuanzia leo uwe wewe uwe mjomba wewe, atakayeingilia kwa mke wangu napiga na ua. Utanipeleka polisi mpumbavu.
Wewe mbona ghafla? Maamuzi mbona ghafla?
Kenge wewe.
Shoga yangu alikuja hivi hapa. Ibra katukana. Hey, nakwambia katukana. Hamna akili nyinyi. Sijui nini na nini. Nikamwambia shida nini? Shida nini? Ah, mimi nakwambieni na siku nitakuja nichome moto nyumba yenu hii.
Kwa Ibra kaja hapa kutukana matusi.
Kaja nakwambia katukana balaa. Mdogo wangu bora tu.
Ujue dada, huyu mwanaume ananivunjia adabu. Ananipanda kichwani wakati yeye mwenyewe kaniacha. Yesi kaniacha. Haya, anakuja nyumbani kwetu kutukana matusi, shida nini?
Mimi kwanza ngajua labda sijui ana shida gani, na mkaribisha vizuri. Kilichofuata nakwambiaje? Bora uolewe tu na mjomba.
Mjomba?
Sasa nachoshangaa.
Mimi niolewe na mjomba?
Ndio. Kwa hiyo unakaa na hapo. Habari zimezagaa kibao hapo, tumekuja kuambiwa hapo. Unataka mjomba sijui anataka kukuoa. Hadi mimi mwenyewe unanificha hiyo habari. Kweli mdogo wangu kunificha hiyo habari?
Dada, hivi ujue ni kitu ambacho kinanichanganya katika ufahamu wangu. Mjomba amekuja. Ananiambia oh. Yaani kama vile mimi hili swala tumekubaliana, sijui tuoa. Yaani unajua anaongea vitu ambavyo mimi simuelewi. Naona kushangaa unaponiambia mimi masuala ya harusi.
Ina maana hujui wewe, hujui. Au umeamua tu kunificha mimi ndugu yangu? Wewe unanificha hadi vitu vikubwa vikubwa kama hivyo. Hiyo sherehe utasherehekea mwenyewe shoga yangu.
Dada, hapa kuna kitu. Haiwezekani hata mjomba anakuja kaja hapa kwa bashasha. Oh, leo ulioniambia nimeshinda kuambia. Sio nini na yani kama tuko kwenye process za harusi mimi na yeye. Na mimi nimeliafi swala la mimi kuolewa na yeye. Hapo ndipo nipo shangaa, nimemtimua mjomba.
Basi makubwa. Hivyo mimi hapo nishaandaa sare.
Sale.
Nialike majirani niwaambie.
Dada, unajua unanichanganya na wewe. Mimi nikaolewa na mjomba. Yule si babangu yule.
Basi mnazidi kutuchanganya. Kwa sababu hata mume wako Ibra mbona hizo taarifa anazo?
Ibra huyu.
Ndio. Habari anayo. Afu unanificha ficha shoga yangu wako nificha mie.
Afu mjomba mbona anapenda kunichafua hivyo?
Hey.
Uko unalana, sio bure. Yaani uko unalana kia Mungu tena.
Wewe.
Ho? Ha? Wewe umetokea wapi wewe?
Natokea ninapopajua.
Ah. Ah. Madada wa siku hizi majeuri. Anyway, mbona hapa sasa hivi wakati mimi kuna mtu namsubiri afu wewe sikujui?
Kuja kukuonya. Achana na tabia ya kumsaidia Fadhila.
Ah. Unanionya mimi?
Kwani nani mwingine?
Ah, hivi samani, sijui unanijua?
Ningekuwa sikujui basi nisingekufuata hapo ulipo.
Ah. Kwa hiyo inamaanisha unanijua, unanifahamu. Ah. Kwa lengo lako nini labda?
Lengo langu kubwa, uacheni kumsaidia Fadhila.
Hivi unamjua Fadhila wewe vizuri? Unaongea tu. Na nikimpa taarifa kwamba kuna mtu anataka kuingilia labda msaada ambao mimi nataka kumsaidia, unakwisha. Wewe utakuwa umeisha wewe.
Ndio anakudanganyaga hivyo?
Ah. Kwani wewe nani labda?
Sihitaji sana kujielezea, ila onyo langu ndio hilo.
Ah. Yaani ngoja nikwambie, hata kama sikufahamu. Unajua unachezea moto mbaya sana. Nakupa ushauri. Hebu ondoka tu. Maana hapa namsubiri yeye. Akija sio ni huo moto wake. Ah.
Unadhani namuogopa kama unavyomuogopa wewe?
Eti? Umejuaje kama namuogopa?
Najua, maana binadamu nafsi yake ni dhaifu sana.
Ina maana wewe pia sio binadamu.
Haswa
Oh. Ha, nishatimba. Ah, safari yako ulikuwa naishia wapi jamani? Mimi hapa namsubiri kwa wema tu. Ha? Jamani.
safari yangu inaishia.
Basi kama ni hivyo mimi naondoka basi. Kama ni hivyo mimi naondoka.
Yeyote anayemsaidia Fadhila kwangu mimi ni adui, na hii hapo ndio adhabu yako, na utaishi hapo milele.
Oh. Afadhali mke wangu ulipokuja.
Nani mkeo? Wewe si umeniacha? Leo unaniita mimi mke wako. Afu Ibra, usijichetue akili zako hivi. Wewe umekuja nyumbani kwetu unasema utaichoma nyumba yetu moto. Kisa mimi nimekutafuta wewe? Nimekukosea nini?
Yaani mimi nimesema nachoma nyumba yenu moto.
Kumbe umetukana maneno mengi sana wewe. Nimekuja nataka kujua utaichoma nyumba yetu moto kwa kosa gani?
Huyu dada yako mimi nimekuja kweli, kuja nimekuja sikatai. Lakini kitu ambacho nimekuja kuongea ni tofauti na ambacho nakiwasilisha wewe hapa mke wangu. Mimi nimemwambia hivi dada yako hivi kwamba mimi mke wangu mimi bado nampenda. Nampenda na nahitaji turudie maisha yetu tuishi kama zamani. Haya masuala sijui matatizo yanayotokea tutayarekebisha tu, Mungu ni mwema, mambo yatakaa sawa. Lakini sasa hivi unaniambia mimi nimekuja kusema nyumbani naichoma moto, kweli mimi nimeongea.
Kwa hiyo ndio unaniambia hayo maneno ndio uliyomwambia dadangu.
Yeah, namwambia hivyo na ukweli kabisa nakuhitaji mimi sasa hivi.
Afu usinitanie, sawa? Kwanza kabisa mimi siwezi nikarudi kwako. Ulisema cha nini, wenzako wanasema nitakipata lini na nishapatikana. Nishampata wangu, siku yoyote muda wowote nitafunga ndoa.
Yeah.
Si uliniacha wewe? Nimekuja mara ngapi kukubembeleza turudiane utaki?
Yaani hapa ndo unanithibitishia kwamba kabisa kabisa mjomba anataka kufunga ndoa. Hapa ndo naona unachonithibitishia.
Mjomba gani tena?
Kwa hiyo unataka kuolewa.
Ndiyo.
Usiolewe, naomba urudi nyumbani. Mimi mke wangu mimi wewe bado nakuona ni mzuri. Sasa mke wangu ni mzuri, black beauty, piskali, mambo kila kitu vile, kila kitu kipo.
Mimi nirudi eti kwenye hii nyumba, nirudi kwako wewe ambaye ushajiungamanisha na majini. Eh? Wewe si ushaona majini ndo marembo, unawapenda. Endelea nao majini yako.
Mimi naomba uniache na sitaki kuja uje kwetu pale. Oh, nitaichoma nyumba moto. Unatukana maneno yako ya kashfa pale. Sitaki.
Hamna majini marembo wapi, majini majinga majinga tu hivi.
Sihitaji baba, sihitaji wala sitaki kukuonea mimi huruma. Mimi nishampata wangu, muda wowote saa yote nitaolewa.
Wewe Nice, njoo hapa. Nice, kuja hapa. Wewe Nice. Hivi serious mjomba kweli kaamua anaenda kuoa kweli kakomalia anamuoa mwanae? Ah, mna sikubali. Sikubali kama ni undugu utavurugika.
Yaani wewe wakutembea na lelijizee, uone hata aibu wewe shoga yangu. Mtoto mdogo mno miaka 22 ukatembea na babu wa miaka 90 na usu. Eh?
Yaani hapo naifia anashangaa leo kinachoendelea. Wewe hujui wewe. Hujui kinachoendelea, mwangalieni mtoto mdogo una haya wewe. Kwenda kutembea na ile libabu lile.
Sasa sikiliza, kinachoendelea mtaani, sisi wasichana wenzako tunashangaa kutembea na libabu la miaka 95. Mzazi wako kashindwa mwanaume wa kukuozesha mpaka akakupa libabu la miaka 95.
Alafu
Au ndo ng'ombe azeeki maini?
yaani ni bora ingekuwa pesa, ungesema baba mtoto pesa. Kwa pesa gani kwa nazo yule? Kwa pesa gani? Yaani mtoto una haya wewe. Usijua biba wanatazama nini? Uelewe au hujui kinachoendelea?
Naomba mtulie.
Sio tutulie, tunakwambia ukweli.
Tutulie, tutuliaje kimfano? Tutuliaje kimfano? Yaani ujiangalie msichana ulivyokuwa mzuri, hebu jiangalie.
Hebu mmetumwa, mmetumwa.
Juu chini. Ndio tumetumwa ndio.
Sema sishangae maana huenda
Yaani mimi siwezi kukaa mbali na wewe hata siku moja. Tena nakuongelea hivyo unasema
Hivi hilo lijizee mimi likanio lijizee gani mimi nakwambia?
nijizeje ulijui?
alijizee hilo unolipa maabani huo siku zote. Nyoo mtoto mdogo una haya.
Ulijui wewe? Au nafikiri hamna siri, yani kuna siri hapa? Hakuna siri, kila kitu kiko wazi ndugu yangu. Hiyo tabia uache. Umekosa wanaume wewe. Umekosa wanaume. Wewe uenda kutafuta ile zero au lile jamani. Ile siku mbili tu anafariki tuenda kumzika wanakaa eda.
Hivi kabisa unatembea nalo.
Hey.
Uone hata aibu shoga yangu. Babu mjomba wa bwana wako ambaye amekuacha, alafu wewe unatoka hapo unaenda kuolewa na ule mzee. Hivyo una akili kweli wewe? Zinakuja kweli zinachaji?
Da. Anaifia yani ndo anashangaa elewi. Unashangaa nini wewe?
Basi sawa. Kama mmetumwa, mmeagizwa sawa. Naombeni mkamwambia huyo mtu. Sipo hivyo mnavyonifikiria. Alafu mimi sijakaa uswahilini kwamba nianze kuchambana na nyie watu.
Aswa shoga yangu umekaa kweli mjini. Na mjini na somo lenyewe ni hilo ulipata kuja kuongea na nani, kulala na mtu mzima mzee.
Ah.
Mtoto wa mjini eti mjini. Mjini utakuwepo wewe ukaende kulala na lizaa la miaka 90. Una taaya ovyo.
Wanakuwaga ni watu wazima ovyo, lakini naona hii ni mtoto mdogo ovyo. Udugu umezidi.
Mimi naona tu nyie ni wehu nyie. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kubishana na watu kama nyie.
Hivi kati ya sisi na nani kaweuka?
Wewe una akili lo.
Hata haya, lo, eti muone anapojitembeza.
Marafiki majirani, hatuelewani.
Yupo eh? Yaani nitashukuru kweli yani.
Kabisa.
Tabu.
Nimekuletea mgeni wako.
Ah, huyu ni wangu. Ah, karibu.
Ah, bwana Hamisi.
Karibu.
Kama mnajuana?
Eh, tunafahamiana huyu.
Ah, mimi mwanzo nilidhani mteja huko barabarani naambiwa ndivyo mpapatikia nakwambia.
Ah.
Eh.
Tunafahamiana.
Ah. Aya sawa, mimi nipo naenda kuchukua vile vitu ambavyo
Ah, vile vitu. Ah, haina shida.
Aya.
Ndugu yangu za masiku.
Salama karibu safi kwa. Sasa siku vipi?
Si, bwana Hamisi.
Ehe.
Mimi nilikuwa nakutafuta kweli kweli wewe.
Niko natafuta
Nimezunguka huko huko kote kote huko, nimezunguka zunguka kote huko.
kule tushahama, tulihamia hapa.
Ndio nikakutana na huyu mdogo wako.
Ah.
Kakua kweli kweli yani.
Bwana karibu. Karibu hapa ndo nyumbani.
Asi, sasa ndo akanielekeza hapa.
Ah.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja. Jambo langu liko pale pale.
Jambo gani?
Dhamira yangu mimi iko pale pale.
Jambo gani?
Siku ile unakumbuka tulipoonana pale juu nikakwambia nikabidhi nani uchawi. Mimi najua marehemu baba yako wewe hawezi kukuachia hivi.
Kumbe ulikuwa serious.
Mimi niko serious. Lazima marehemu babako wewe atakuwa amekuja mikoba lazima atakuwa amekuachia wewe. Nataka uchawi. Yaani uchawi ule uchawi kweli kweli yani.
Kwa unataka uchawi wa aina gani? Uchawi wa aina gani unataka?
Mimi nataka uchawi wa kuua. Nataka nikamtoe mtu roho.
Huwa.
Walimwengu mimi wananichezea. Walimwengu wananichezea sana mimi. Nimechoka, nimechoka. Mimi bwana nataka unipe uchawi. Ni uchawi. Uchawi ule uchawi wenyewe ule.
Basi kama uko serious basi nisubiri. Ah, nakuja.
Ndio naenda kuchukua.
Nisubirie nakuja.
Mimi nilijua tu.
Ah.
Mimi sio ukosi. Si unaona sasa? Huyu mtoto vyombo anavyo. Mwalimu babake alipokuwa mchawi namna ile. Unajua mimi nilishajua kwa sababu wewe mwalimu babako alikuwa mchawi kwa kweli. Nikajua tu wewe lazima mikoba unayo.
Umesema ndio hii, si ndio?
Hii ndio dawa.
Kwa nikifika pale nakunywa.
Ah, usinywe. Kwanza kitu cha kwanza kufika pale, hii uitoe.
Ah, yani nivue shati.
Eh, uvue shati. Alafu kishafika pale ni kuimwaga mwaga tu pale.
Ah. Ah, namwaga mwaga pale.
Basi.
Ah, kwa hiyo akipita akikanyaga tu ile matone.
Amekwisha.
Mwana alamu huyu kaisha naua.
Amekwisha.
Mafanikio mchezo ni. Mimi mwenyewe nataka mafanikio.
Haya haya.
Ngoja hapo hapo.
Haya wewe nenda.
Mimi angeniambia hata nivue chupi. Yaani hapa lazima yaani naua kila kitu. Aliniambia nikifika hapa nivue shati. Shati kitu gani? Hata angeniambia nivue chupi, mimi ningevua. Kwenye mafanikio tena. Mimi ninapopenda vitu vya mseleleko, vitu vya watu. Aga. Yaani huyu mtoto lazima afe. Huyu mtoto lazima afe. Haiwezekani. Ananisumbua mimi namna hii.
We mjomba.
Lazima afe.
We, hey, mjomba, angu. We mjomba. Hii unapalua kama jogoo. We mjomba, unafanya nini hapa?
Aliniambia hatuniona. Hanioni mimi.
Mjomba, mimi nakuona, usijidanganye kwamba sikuoni, nakuona vizuri tu. Unaloga hapa.
Umesemaje wewe?
Unafanya uchawi wako hapa.
Ngoja, umesemaje? Unaniona?
Mjomba, ndo tumefikia huko.
Ah, ngoja kwanza. Kwani wewe unaniona?
Nakuona mjomba, umeshika uchawi wako hapo kwenye chupa, unalogaloga hapa. Hapo unasema eti amesema nione, unajidanganya. Wewe unashindana na Mungu.
Ina maana unaniona na unanisikia?
Mjomba, nakuona vizuri sana umekuja kuloga hapa. Kwa nini mjomba unakuwa mshenzi kiasi hicho?
Ah, sio mimi. Unajua mganga aliniambia wewe hutoniona.
Mimi mjomba nakuona, mganga ndo akudanganya kiasi hicho. Kama unajizalilisha utu wako mjomba, mtu mzima ovyo wewe. Hapo kumbe ni muuaji wewe.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja. Wewe mganga.
Hivi mjomba. Mjomba. Mjomba unaloga mchana kweupe kabisa mjomba.
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiliki, kisa mtu fulani.
Bali umekuja tu kutuzalilisha sisi majini wote. Sasa hivi tunaonekana wote wabaya. Na hata hujafanikiwa. Nakuonea huruma sana.